Sasa huyu Anania aliangamia ama aliadhibiwa? Na Safira aliangamia ama aliadhibiwa? Aliangamia pia. Bwana asifiwe. Na sasa si ukiangalia, si walikufa wote? Bwana asifiwe. Lakini mwingine alikufa kwa ajili, kifo ilikuwa ni kuadhibiwa, na mwingine kifo ilikuwa ni kuangamizwa. So at the end of the day, kama uko hapo unashirikiana kwa mtu kwa mambo ya uongo, hasa nyinyi ambao mlikuja kukaa scheme, unaibia mwingine shamba kwa sababu ako Nairobi. Unapopanda mwaka huu unatoa fence, unaongeza inchi 1, mpaka mwenyewe anakuja anasema shamba yangu ilikuwanga mkubwa, mbona imekuwa kidogo namna hii? Na wengine nasema hasa assistant chiefs na machifu wamekuwa waongo siku hizi, ukiwapelekea pesa wanakuibia shamba la wenyewe. Wewe umeenda kununua a point ya shamba, alafu unaanza kusema ulinunua shamba yote. My friends, kama uko hapa kwa kikundi hicho cha kusema uongo, ujue kama we ni umemwaga uongo, unamwaga uongo, uongo utakuangamiza, na kama we ni shahidi wa uongo utaadhibiwa. Najua tuko hapa tunataka kufanya kazi ya Arula, na wale ambao mmesikia ujumbe huu, si ujumbe mbaya, ni mzuri tu. Kusikiza ujumbe huu ni kusema kwamba Mungu anakupenda. Sema, Mungu ananipenda, nitawacha uongo. Si wote wamesema, kwa sababu wengine nasema basi, lakini najua si ni binadamu, hatuwezi kukamilika isipokuwa vile umesema hivyo, hutawacha uongo dakika hii, lakini in the process the Holy Spirit will help you slowly by slowly mpaka wakati utamaliza. Bwana asifiwe. Kwa sababu wote ambao tuko hapa, we have come short of the glory of God. Tumepungukiwa neema ya Mungu. Na kwa hiyo nawaombea watu wote wa Lumakanda kwa unyenyekevu na kuwa watu watulivu, lakini siku ya leo nakwambia kwamba kama unajua huwezi kusaidia kanisa, kama unajua huwezi kusaidia mtu, usimdanganye asubiri msaada wako. Mwambie tu sina, wacha akucheke, lakini sema tu ukweli, kwa sababu uongo utafanya uangamie. Ushahidi wa uongo utafanya nawe upate adhabu ambayo ingekuwa rahisi kuepuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nawaombea Mungu awasaidie. Hata ndugu zangu ambao walienda msituni, tunawaambia mrudi. Kazi ya msitu iliisha. Huwezi kaa kwa msitu forever. Eh? You cannot live kwa msitu forever. Hata yule mwana mpotevu alienda akaona mambo ni magumu akarudi. Tunawaambia mrudi nyumbani, hatuna mambo mengi. Bwana asifiwe. Sisi ndugu zenu tunawakaribisha mrudi nyumbani. Kama kuna yule anawadanganya ati mambo ya Israeli bado iko mahakamani, iko mahali, hapana. Sisi Mungu ameturudisha pamoja, na wale ambao pia mko kwa makanisa mengine, usiwache shetani akutumikie, uanze kisirani kwa hilo kanisa, kwa sababu unaweza kuangamia na unaweza kupata adhabu. Kwa hayo yote, nataka Mungu awabariki mnapoenda nyumbani. Kama uko na deni la mtu, uende kulipa. Anza tu leo, useme tu, Mungu, usinihesabu kuwa mwongo, umenipata wrong side. Penda, nataka kuja mbele zako. Neno nasema wakati Mungu amekuruhusu kuja mbele zake, usiogope, lazima uje na ujasiri. Kwa hivyo nenda tu mbele za Mungu kwa niaba yako binafsi, sema, kama kuna watu wangu wa mbele walisema uongo, Mungu umenihesabu kama kizazi cha uongo, uweze kuniondolea niweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na mtatoka hapa hii